Ai naleng.
Haya, umemwomba sijui kitu fulani, shamba akakupa, ulimwomba biashara akakupa.
Itoomono enkurma nikincho. Itoomono biashara nikincho.
Mimi urafiki ninayezungumza ni ile ambaye wakati unaumwa bado unampenda Mungu, wakati hauna nguo bado unampenda Mungu, wakati hauna kazi bado unampenda Mungu, wakati una pesa bado unampenda Mungu, wakati una nyumba bado unampenda Mungu, wakati una kila kitu bado unampenda Mungu.
Ore nanu urafiki naishirita ina naake ore imuoi inyor ake Enkai. Ore miata irkilani inyor ake Enkai. Ore miata esiai inyor akeyie Enkai. Ore miata mpisai inyor akeyie Enkai. Ore miata enkaji inyor ake Enkai. Ore iyata toki pookin inyor ake Enkai.
Huo ndio urafiki mzuri unayekupeleka kwenye agano.
Ina urafiki Enkai naa atua
Sijui kama umenielewa vizuri. Kitu usio na sababu.
Shoruetisho nemeeta sababu ajo kaishoo.
Wakati wiki iliyopita ulikuwa huna kitu,
Ore enapa tenda wiki naima miata oltoki, inyor Enkai.
ulikuwa unampenda Mungu sana. Wiki hii iliyokuja una vitu umejaza, kila kitu umejaa,
Ore tena wiki intanywa entoki pookin meeta enitala neton ake
lakini bado unampenda Mungu. Hiyo ndio ilimpelekea baba yetu Ibrahim akafunga agano na Mungu, akahesabiwa kuwa rafiki wa Mungu, kwa sababu wakati alikuwa hana mtoto alikuwa anampenda Mungu.
ina entoki nijo ina naishoo Abraham nikenakini peeku olchore le Nkai. Amu kore meeta enkerai enyor ake Enkai ata meeta.
Maandiko yanasema aliishi mpaka akawa mzee.
Nejo sirata eishio ometaa orkapuyia.
Malaika walipomtembelea, walipompa ahadi ya mtoto, huyo mtoto alipozaliwa, Mungu akamjaribu, akamwambia, nipe huyo mtoto, huyo wa pekee ulionaye.
Newuo newuo aisho osiligi enkerai petum enkerai, neiuni enkerai. Netem Enkai. Nejoki nchooki ina kerai. Ina nabo ake niata.
Akawa tayari, akamfunga huyo mtoto, akaenda naye tayari kutoa sadaka.
Nejo neen ina kerai. Nerik ina kerai olo aitainye olasar.
Mungu akamhesabia haki na akafunga agano na yeye, kwa sababu wakati alikuwa hana mtoto alikuwa anampenda Mungu.
Nikenaki Enkai esidai. Nenyorraa amu kore meeta enkerai enyor ake Enkai.
Wakati amempata huyo mtoto, Mungu alipomwambia mchinje, toa sadaka, nipe, akatoa.
Ore ake peetum ina kerai nabo, ore peejoki Enkai ntainye olasar, nchooki, neitau.
Huo ndio upendo unayekupeleka ufunge agano.
Ina enyorrata nikinap piyen osotua.
Sijui kama mtu mmoja amenielewa. Nani amenielewa kitu ninachozungumza?
Ng'ae naatayiolo entoki nairorita?
Huo upendo wa namna hiyo unaweza ukakutengenezea kitu kinachoitwa agano.
Ore enyorrata nijo ina kiindim ateeniki aitobiraki entoki naji osotua.
Ndio maana leo hata tukiangalia uzao wa Ibrahim, inawezekana hawapo vizuri, lakini bado wanaishi kwenye agano.
Ina paa ore taata teniking'uraa eishoi e Ibrahim, eya pemetii sidai kake eton ake tiatua olapa sotua.
Inawezekana hawafuati sheria zile za baba yao, lakini kila wakati Mungu anapoangalia kule mbinguni, anapowachungulia, hata kama wanafanya vitu ambavyo sio vizuri, anakumbuka lile agano.
Eya nemesujita enapa sheria emenye kake ore kila enkata ore peing'or Enkai tenchoto, ore ake peing'or enchoto aijo eneesita ntokitin nemesidan nedamu olapa sotua.
Anasema, niliwahi kufunga agano na rafiki yangu, nilifunga agano na rafiki yangu ambaye wakati hana mtoto alikuwa ananipenda, alipopata mtoto alikuwa ananipenda.
Nejo aewaki loanya ormumai olchore lai, ataama ormumai olchore lai. Aa ore apa enkata nemeeta enkerai kaanyor ake. Ore ake peetum enkerai naanyorru ake.
Kuna watu wengi leo wanaweza wakamwomba Mungu kwenye shida, lakini wakifika kwenye mema wanamkataa Mungu kabisa.
Kiata iltung'anak kumok taata aa keidim atomon Enkai tiatua shida. Ore ake peetum isidan neeny Enkai.
Sijui kama tunaelewana vizuri.
Mayiolo enaa ekining'o
Kuna watu wanaweza wakaomba Mungu kwenye shida.
Kiata iltung'anak oomon Enkai tiatua oloisida.
Mtu anaweza akamwomba Mungu kwa sababu anaumwa, akishaponywa haumuoni tena kwenye vipindi vya maombi.
Neomon Enkai amu kemuoi. Ore ake piishiunye mekure idol tiatua enkomono.
Mtu anaweza akamwomba Mungu kwa sababu kuna kitu anahitaji kwa Mungu, akipewa hicho kitu umuoni tena ibadani, hakuna urafiki wowote.
Eya neomon oltung'ani Enkai amu keeta entoki nayieu Enkai. Ake ishori ake ina toki mekure idol te kanisa. Mekure metii shoruetisho ine.
Hiyo ni upendo wa nipe niende.
Ore ina naa enyorrata nchooki paalo.
Mimi nataka kanisa tuwe na urafiki na Mungu.
Ayieu nanu kanisa pikitum shoruetisho Enkai.
Sijui kama mtu mmoja amenielewa.
Ketii oltung'ani obo
Nasema nataka tutengeneze urafiki na Mungu, tutengeneze urafiki na Mungu tukiwa hapa duniani, ili atukaribishe kwenye makao yake ya uzima wa milele.
ayieu nikintobiru shoruetisho Enkai. Ayieu nikintobiru shoruetisho Enkai kitii olosho. Ili pikikaribisha yiok tedukuya.
Maana tukitengeneza urafiki na yeye, ule urafiki wetu utatupeleka mbali, na ule urafiki wetu utaenda mpaka kwa watoto wetu.
Nikishetu urafiki ore ina shoruetisho ang enap iyiok. Ore ina shoruetisho ang nelo atua nkera.
Hebu mwambie jirani yako, agano.
Tiaki Enkai osotua.
Agano linapatikana kwenye matendo.
Etumoyu osotua tiatua easat.
Huwezi kupata agano wakati hauna matendo.
Miindim anoto osotua we Enkai kake miata easat sidan.
Hivi sasa utapataje agano kama hauna matendo mazuri?
Kai itumie taata osotua we Enkai miata easat sidan?
Hata tukiangalia kwenye Biblia, kuna yule mwanamke kahaba kabisa kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Yoshua 2 Yule mwanamke alikuwa na matendo mabaya, lakini alipopokea wapelelezi, alipowaficha na kuwatoa kwenye dirisha, yule mwanamke alihesabiwa haki.
Peyie maing'or tiatua Biblia. Etii enapa kitok kahabai Joshua 2. Ore ina kitok neeta orrekie torrono. Kake ore ake peewuonu ilaing'urak, ore ake peeshum neiwuang'ie dirisha, nikenakini ina kitok esipata.
Matendo ni rahisi kukuhesabia haki.
Elelek naleng kinkenaki eroruata ino esipata.
Kornelio alikuwa ni mchaji wa Mungu, alikuwa na matendo.
Ore apa Kornelio naa oloiruk Enkai, eeta easat sidain.
Maandiko yanasema Mungu akamtuma Petro akaenda akamsaidia Kornelio.
Nejo isiratini, nirriwaa Enkai Petero nelo aretoki Kornelio.
Ukiangalia wakati wa Nuhu, wakati Mungu alipokuwa anaigarikisha dunia, Nuhu alipotoka kwenye safina, maandiko yanasema Nuhu akajenga madhabahu.
Ore piing'uraa enkata e Nuhu, ore egira Enkai apik enkare, ore ake peepuku Nuhu tiatua esafina, nejo isiratini, nehet Nuhu orperere.
Alipojenga madhabahu, Mungu akafunga agano.
Ore ake peeshet orperere, neen Enkai osotua.
Mwambie jirani yako, kubali Mungu afunge agano na wewe ili vizazi vyako viwe salama.
Iuk Enkai ormumai Ore ntoiwuo inonok
Sema basi, ili vizazi vyangu viwe salama.
peluo nkera kaja ayieu
Wangapi wanataka vizazi vyao viwe salama? Au unatengeneza vitu vinachokuishia tu wewe?
anaa iyie intobirut entoki naa iyie ake kiishia. Taasa entoki naa ake,
Tengeneza kitu ambacho unaweza ukala wewe na watoto wako na wajukuu wako na vitukuu vyako na vilele vyako milele na milele.
taasa entoki naa ainya iyie oonkera inonok, oonkokoyiani, oonkokoyiani inonok, oonkokoyiani nkarasi onkarasi.
Mwambie jirani yako, tamani Mungu afunge agano na wewe.
Tayieu peen Enkai osotua.
Mwambie agano linafungwa kwenye eneo la tabia,
Ore osotua akeeni tiatua enkoitoi orrekie.
kwa sababu alipomwamini Mungu akahesabiwa haki.
Amu ore peiruk Enkai nikenakini esipata. Ore ake piikenakini esipata,
Alipohesabiwa haki, Mungu akafanya agano na yeye.
nenya Enkai ormumai openy.
Hebu tuseme wote, akafanya agano. Yaani ina maana amekula amini. Yaani wamesimama wote wawili.
Akitashe ake pokira are, ore ake piitashe Abraham we Enkai, nejoki Enkai, ore apa iyie miata nkera, aikinyor ake, inoto enkerai, naajoki nchooki ina kerai, eton ake kinyor alang ina kerai.
Waliposimama Abraham na Mungu, Mungu akamwambia, wewe ulikuwa hauna watoto, ulikuwa unanipenda, umepata mtoto, nikakwambia nipe huyo mtoto, bado unanipenda mimi kupita huyo mtoto. Sasa mimi leo nataka tule kiapo mimi na wewe, nitakulinda wewe na watoto wako na nchi hii nitakupa wewe na uzao wako.
Ore taata nanu ayieu nikinya ormumai nanu ooyie, aarrip iyie oonkera inonok wenakop naisho iyie weishoi ino.
Sema basi amina.
Nejo amen.
Sasa ili agano Mungu aliyokula na Ibrahim,
Ore ele mumai otaama Enkai o Abraham, ore ele papa nelo ninye, nelotu eishoi enye, nelo sininye ina ishoi, nelotu enkae ishoi, nelo ake sininye, nelotu enkae ishoi, nelo ake, nelotu enkae, nelo ake.
huyu baba yeye akaondoka, ikaja kizazi, hiyo kizazi naye ikaondoka, ikaja kizazi kingine, hiyo naye ikaondoka, ikaja kingine, hiyo naye ikaondoka, ikaja kingine, hiyo naye ikaondoka. Kwenye hivi vizazi, inawezekana kwenye hivi vizazi haviko vizuri, haviko vizuri kabisa, lakini Mungu anakumbuka lile agano.
Ore tiatua ena ishoi pookin, ore tiatua ena ishoi pookin metii sidai, metii sidai tukul. Kake ore Enkai edamuta ake olapa mumai.
Kila akitaka kuhukumu hichi kizazi anakumbuka ile agano aliyapiana na Ibrahimu.
Teneyieu nihukumu kuna kera, nedamu olapa mumai lotaama o Abraham.
Maana agano ni kitu kama kiapo fulani kwamba wewe, mimi nasema sitakupiga wewe, sipigi watoto wako.
Amu ore osotua etiu enaa ormumai ake. Aa ore iyie ajoito nanu, maar iyie, maar inkera inonok.
Na leo tunakula kiapo, tunakula kiapo mimi na wewe, sitagusa watoto wako kabisa.
Nikinya taata ormumai. Kinya ormumai nanu oyie taata. Mapuraa ailong inkera inonok.
Hivi hata watoto wa huyu mtu wakati umekula kiapo, mimi ndio mhukumu, mimi ndio mhukumu.
Amaa nkera ele tung'ani wakati itaama ormumai, naa nanu oihukumu, nanu oihukumu.
Alafu hao watoto wa huyu mama wakafanya makosa, alafu mimi sasa nataka nihukumu.
Ore nkera ena yieyio nees entorroni. Ore taata nanu ayieu paapik.
Ni kama ile amini ambaye mtu anasimama anasema, leo tunakupa amini kwamba hautaenda kwa mganga wa kienyeji na hautawaloga watoto wangu na mimi sitawaloga wa kwako.
Aa ore enaa ilo mumai laake, akitashe oltung'ani nejo, aisho taata ormumai ajo milo oloiboni le kienyeji, nemisaput inkera ainei, nemasapu sinanu ininonok.
Tunakula.
Aikinya.
Ukiloga tu watoto wangu kufa.
Ailong ake nkera ainei kufa na huyo.
Sema na ukiloga wa kwangu kufa.
Ore siyie piisaput ainei, ninyanya ormumai lino nipikipiki ishara, nipikipiki entoki natii
Haya, mnaapiana hivyo, mnamaliza, mnaweka kiashirio hivi. Mkishaweka kiashirio, watoto wa huyu mama wakikengeuka, mimi naweza kuwahukumu tena?
Amaa enepuo nkera ena mama torroni, kaidim atasakuto?
Nasema tu, lakini kwa ajili ya ile kiapo tuliapiana na huyu, wacha tu, lakini kama sio ningewanyorosha.
Ajo ake aa ore ore olapa mumai likitaama ena sinka, tapala tenemu ilo mumai aanaitorio iyie.
To, anaenda tu anasema ngoja nifanye, anasema lakini kuna kitu tuliwahi kuapiana.
Akelo ake nejo ngoja paas nejo kake eeta apa entoki ormumai likitama.
Hiyo ndio kitu inawalinda vizazi na vizazi na vizazi na vizazi.
Entoki nijo ina narripito eishoi wenkae ishoi aare.
Ndio maana hata leo kuna watu wanatamani kuifuta Israeli juu ya uso wa dunia.
Amu ore taata ketii iltung'anak looyieu nifuta Israel
Agano.
Ormumai apa lotaasa.
Sema basi agano.
Tejo agano.
Si utamke useme agano.
Tejo osotua.
Kwa lile agano Mungu akikumbuka, hata kama hao watu wanapigwa, kuna saa anachafuka tu, anaanza kutoa hukumu, anaanza kugawa dozi.
Ore ilo mumai tenedamu Enkai baiki eneeritae kulo tung'anak. Keeta enkae kata
Si useme amina basi. Moja kanywa nagira hiyo, kejo amina.
Sema amen.
Haleluya, haleluya. Kwa agano ni kitu kizuri, lakini ili tufike level ya agano,
Meisisi Enkai. Kwa hiyo ore osotua lenkai nentoki sidai. Kake ore pikibaya eroruata ilo sotua mainoto enkirukoto, mainoto enkirukoto.
tuwe na imani, tuwe na imani, tuwe na matendo mema, tuwe na matendo mema.
Mataa loasat sidan. Mainoto asat sidan.
Hivi vitu viwili vitasababisha Mungu aseme neno juu ya maisha yetu.
Ore kuna tokitin are neishoru Enkai pejo ororei tiatua enkishui ino.
Na Mungu akisema neno juu ya maisha yako, utakuwa salama.
Ore pejo Enkai ororei tiatua enkishui ino, nitum eseriani.
Ituandike ndo kinatejo. Mungu akiongea jambo juu ya maisha yangu, hata kama nina HIV nitapona.
Teniro Enkai tesipa, teniro Enkai ataa itum enkishui.
Mungu akiongea jambo juu ya maisha yangu, hata kama mimi ni maskini nitakuwa tajiri.
Teniro Enkai baiki nira masikini niaku oltajiri.
Mungu akiongea jambo juu ya maisha yangu, hata kama mimi ni mdhaifu nitakuwa na nguvu.
Teniro ororei ake enkishui ai, baiki tenemaata nguvu natum enguvu.
Hiyo ndio inatakiwa tutafute.
Ina eyieuni piking'oru.
Sema basi amina kama umenielewa.
Sema amen.
Piga kelele, sema amina kama umenielewa.
Tejo amen tenaa
Mtu mmoja aliyonielewa sema amina.
Tejo oltung'ani obo lotayiolo amen.
Haleluya, haleluya.
Meisisi Enkai oleng.
Sasa tukija hapa kwenye matendo, nataka tuingie kidogo kwenye matendo.
Ore pikiponu atua asat,
Kaa kwenye kiti.
kayieu atua asat penyo.
Kutoka 23 mstari ule wa 24. Halafu mwingine Walawi 18 mstari ule wa kwanza mpaka 5. Soma hayo maandiko mawili. Soma hayo maandiko mawili maana kuna kitu umeelewa. Mwambie kuna kitu umeelewa eh?
Etii entoki nitayiolo. Etii entoki nitayiolo.
Wangapi wameelewa jambo hapo?
Kaja otayiolo enkiti toki?
Wangapi wameelewa jambo?
Kaja otayiolo enkiti toki?
Mwambie cha kwanza imani.
Tiaki ore ena nkae naa enkirukoto.
Mwambie cha pili matendo.
Ore eniare naa asat.
Mwambie hizo vitu viwili inakupeleka kwenye urafiki.
Nena tokitin are kinap atua shoruetisho we Enkai.
Mungu hafanyi jambo bila hajakushirikisha.
Mees Enkai hoo duo eitu kiliki ake.
Ikija jambo lolote lililo baya, anakunong'onezea, anakuambia acha, usifanye, hapo kuna shida.
Tenelotu enkiti, tenelotu entoki torrono, king'oming'omaki ake Enkai. Nikijoki tapala, mias ake. Etii enyamali ine.
Umesikia?
Itoning'o?
Ito nini?
Umesikia?
Akishakwambia tu hivyo, nakwambia asante Mungu.
Ore ake pekiliki nejia, nijoki ashe Enkai.
Fanya basi hivi kama tuko pamoja.
Nchoi enkaina tenikitii tenebo.
Sema agano.
Tejo osotua.
Kitu kinachotulinda hapa sana ni agano.
Ore entoki narripito yiok naleng, osotua.
Mwambie jirani yako agano. Tena maana osotua.
Osotua. Osotua le Nkai.
Maana kila mtu ukifanya vizuri lazima Mungu atakupa agano lako.
Amu teneas oltung'ani pooki entoki sidai lazima kincho Enkai osotua sidai.
Kuna Mungu anakutandika.
Osotua lenye sidai we Enkai, nikiar Enkai.
Anakutandika.
Nikiar Enkai.
Hata tu ukimsema, kuna mtu ukimsema tu anga lako linafungwa.
Baiki ninye nilo asukeny pesho.
Ha? Mwangalie basi jirani yako, mwambie kuna mshirika tu wa kawaida, mwambie ukianza kumsema.
Ng'urai olelatia lino. Tiaki etii olmshirika le kawaida laa eninter alo alimu mambo.
Mwambie basi kuna mshirika tu wa kawaida.
Tiaki ketii ake olmshirika le kawaida.
Mwambie ukianza kumsema sema, mwambie anga lako linafanyaje?
Teninter alo airoro netoyio oloing'ang'e
Linakauka. Unaanza kusema hii majira ninayopitia hapa ya ukame ni nini?
Ninter ajo ore enakata naimita etoyio.
Sasa ukienda kumsengenya mtu ambaye anaomba, kwa nini anga lako lisiumbe?
Amaa enilo aisengeny oltung'ani oomonisho kanyoo pemeumba Enkai?
Si lazima dishi litayumba.
Lazima
Hebu mwangalie jirani yako, tiaki eti wewe unanisema wakati mimi naomba. Mimi nasema Baba, kwa jina la Yesu, Mungu angalia ulimwengu, angalia dunia, angalia kanisa. Angalia, saidia. Wewe unaanza kusema muangalie, muangalie. Unashangaa tu unapoteza network ya maombi.
Nigira iyie aaku aikunaki nimitiki pitoyio.
Network ya maombi inapotea, inakata, unakauka. Unakuwa debe tupu, unaanza kusema shindwa pepo, shindwa, shindwa.
Niaku oltoo lemetii enkare.
Kuna watu wameombaga mpaka maagano yao yakakaa vizuri na Mungu.
Niaku ishindwa akeyie oloing'ang'e.
Urafiki wao na Mungu ukashibana.
Neraposho osotua.
Piga basi kelele, sema amina.
Tejo amen.
Haleluya. Haya, hebu sema anasemaje?
Meisisi Enkai. Kutoka
23 24 haraka. Walawi 18:1 mpaka 5. Hayo maandiko mawili, kuna kitu nataka nisungumze kwa kuhusu urafiki. Aha. Kuhusu matendo. Aha.
Inasema usisujudie miungu yao wala kuitumikia, wala usitende mfano wa matendo yao,
Usisujudie miungu yao wala kuvitumikia, wala usifanye mfano wa matendo yao, bali utaiangamiza kabisa.
bali utaiangamiza kabisa.
Unaona eh? Yaani wakati huu malaika sasa anazungumza na hao watu, ukisoma kuanzia mstari wa 23.
Ore irorita ele malaika o kulo tung'anak
Kuanzia mstari wa 20 unaona anasema namtuma malaika aende mbele yako
kuanzia ejo airriwaa ormalaika peelo dukuya iyie ili pikirrip tenkoitoi.
ili akulinde njiani. Kazi ya huyu malaika atatoa Waamori,
Kake ore ele malaika Iltung'anak otii Amori, Waperizi, Wayebusi, iltung'anak kumok.
Mayebusi, sijui manini, makoikoi, sema basi akawatoa.
Neitau.
Lakini wakati anawatoa, mstari wa 24, Mungu anazungumza juu ya matendo,
Kake ore itauto, nejo orkereri le 24, akirorita Enkai shumata oasat inonok.
kwamba utakapomwona malaika wangu ameshadhibiti
Nchoo piidol ormalaika lai eitayu, ore lelo oopeny lenkop,
wale wenyeji wote wa nchi, ujihadhari moyo wako usifanye matendo yao.
ng'urai oltau lino pemias iasat oolelo oopeny lina kop.
Sijui kama mtu amenielewa hapo. Manake Mungu alikuwa anataka hao watu wakiingia kwenye hiyo nchi wawe na matendo inayotokana na neno la Mungu.
Amu ore Enkai akeyieu inakata tenejing lelo tung'anak inakop netum iasat naapukunye atua ororei lenkai,
Hebu mwambie jirani yako, jifunze mashambulizi.
naapukunye atua irmasakuti.
Mwambie tunakataa mauti inayotokana na mikosi.
Tiaki kitaanya mauti napukunye atua irkererin, tiaki kitaanya keeya napukunye atua ajali, tiaki kitaanya keeya
Mwambie tunakataa mauti inayotokana na ajali. Mwambie tunakataa mauti ya kila namna. Mungu akishasema jambo, hakuna anayeweza kulibadilisha.
enapukunye kulie Tenejo Enkai ororei, metii olaidim atoora.
Amesema na hesabu ya siku zako
Etejo ore enkikenata oonkolong'i inonok
nitazitimiza. Hebu mwambie jirani yako, hesabu yako itatimizwa.
kaitabaya. Tiaki itabaya enkikenata ino.
Mwambie sio oda kutoka kwa mchungaji, au ni mchungaji ndiye ameandika hilo andiko, ni Mungu ndiye ameandika.
Mee oda napukunye tolairritani. Kolairritani otisira ilo Enkai natisira openy.
Lakini hapo anakuambia kwanza, angamiza matendo,
Kake ore tine, aikijoki tang'asa angamiza
usiwe na mfano wa matendo yao. Hebu soma hapo wakati kwenye Walawi nao anasemaje hapo kwenye hicho kitabu cha Walawi 18 haraka haraka anasema nini?
mitum orreke lenye.
Walawi 18:1 inasema, Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena wewe na wana wa Israeli uwaambie, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, nanyi msifanye matendo kama yale ya nchi ya Misri,
Aha. Bwana kanena na Musa na kumwambia, nena wewe na watu wa Israeli waambie, mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Umeona eh? Msifanye nini jamani?
matendo kama yale
Mshike basi jirani yako, usifanye nini? Mtingishe kidogo, mwambie usifanye matendo.
Usifanye mintobir orreke.
Wewe unafanya matendo ya ujinga ujinga, alafu Mungu anakataa kukujibu. Unaanza kusema sasa, mbona mimi naomba Mungu anijibu?
Mintobir orreke lemadai neeny Enkai mikijibu, nigira airraki Enkai.
Atakujibuje? Hatamani mpaka utaona wivu na upati.
Aiyieu ake kake mitum ailok.
Mshike basi, mwambie kama mawazo yako hayajaunganishwa na mawazo ya Mungu, mwambie vitu unavyovitamani utavitamani mpaka unakuwa unaona wivu,
Tiaki ore enkibiribirata itu idikidiki ororei lenkai. Ore ntokitin niyieu, aiyieu ake ometaa wivu idol amu mitum.
lakini upati,
Kake mitum.
kwa sababu moyo haujaungana na moyo wa nani?
Amu itu iungana oltau lino olenkai.
Lakini moyo wako ukiungana na moyo wa Mungu, kila tamanio la moyo wako anakupa.
Kake teneungana oltau lino olenkai, ore entoki pookin nayieu oltau lino, aikincho ake Enkai.
Mbona hawajasema amina?
Nitu ejo kulo tung'anak amen,
Mbona hawajasema amina?
itu ejo amen.
Kwa hiyo ukisema naomba, kabla hujataja kitu fulani, anakupa hicho kitu, anakupa hicho kitu.
Tenijo kaomon, ore eton itu ijo entoki naje, nikincho ina toki, nikincho ina toki.
Ukisema tu leo, Mungu, nahitaji wiki hii nifurahi,
Tenijo taata Enkai, ayieu pashipa tena wiki,
nahitaji nifurahi Mungu, utaona tu furaha ambayo hujawahi kuona, kwa sababu moyo wako na wa kwake umeunganishwa.
ayieu pashipa Enkai ai, aidol ake aidol enchipai nitu. Amu ore oltau lino olenye idikidikote.
Kama hujaunganishwa, ukisema tu Mungu, nataka kufurahi wiki hii, hiyo wiki mtu anakupiga kofi
Ore piitu idikidiki, aijo ake Enkai, ayieu pashipa tena wiki. Nikiwosh ake duo tina wiki oltung'ani orkibao.
au anakuja anashika nguo yako anang'ang'ania, anakunyang'anya ili ulie kabisa, maana moyo wako hauko na yeye.
Au kiibung oltaarani aisumaa nekiori ili piinchir oleng. Amu ore oltau
Atalinda mawazo yako na ataheshimu mawazo yake pale unapoanza kumheshimu yeye.
neishu ore ake piiyanyit
Piga kelele, sema amina.
tejo amen,
Sema basi amina.
tejo amen.
Mwambie jirani yako, mimi natamani nikimwomba Mungu jambo lolote anipe,
Kayieu nanu pee naomon Enkai naisho kake ore oltau lai
lakini moyo wangu lazima niumimine ungane na wakwake.
kake paiminie paidikidiki ole.
Haleluya. Tumia ambazo mtu akizitumia,
ataishi kwa hizo.
sijui kama amenielewa vizuri, sijui arudie tu hapo kakipengele. Mtazishika amri zangu na hukumu zangu ambazo mtu akizishika ataziishi kupitia hizo.
Enijo enkitoria naa teneibung oltung'ani neishi eimu nena kitoriat ina kitoria.
Unafikiri maisha ni nini?
Kaijo nyoo maisha?
Unafikiri maisha ni nini?
Kanyoo maisha?
Hili neno ni maisha namba moja.
Ore ele rorei naa maisha naiteru.
Ni watu tu hawajaelewa.
Kake itu ielewa.
Mtu akizishika amri zangu na hukumu hizo, ataishi kupitia hizo.
Teneibung oltung'ani enkitoria oo neishi eimu ina kitoria.
Nani leo anakubali kuishi kupitia neno la Mungu?
Keng'ae nayieu taata peishi eimu ore oltung'ani Naa etejo Enkai.
Mtu ambaye anaishi anasema Mungu amesema, Na alichokisema Mungu nitadumu katika hiyo.
Naa ore entoki natejo Enkai akeishi ntarasi.
Nani anaweza?
Kang'ae naidim?
Sema basi amina.
Tejo amen.
Kai vijana hata amina tangaza Yesu.
Sema amen kwa jina la Yesu.
Hata kama huwezi mwambie Mungu nipe niweze.
Hata kama ebaiki nemiindim atiaki Enkai nchooki.
Mshike kwa jirani yako mwambie Mungu nipe niweze kuziishi.
Tiaki Enkai nchooki paishi.
Maana mwingine anaweza akasema sasa amesema atazishika na kuishi katika hizo, ataishi kwa ajili ya hizo amri.
Amu keya nejo likae teneim neishi tiatua nena amri. Akeishi kwa ajili ya ina amri.
Mbona sasa mimi kuna vitu ambavyo napita ni kama changamoto kwenye maisha?
Etii naa ntokitin naa ore aimita
Muombe Mungu akupe wepesi juu ya kila changamoto unayopitia.
omono Enkai pikinteleliaki pooki toki tiatua maisha.
Ukiomba kwa roho na kweli
Teniomon toltau lesipata nikincho.
atakupa. Atakupa.
Kincho.
Tena nasema basi atanipa.
Tejo aisho.
Maana inawezekana changamoto unayopitia
Amu keya naa ore olarrabal liimita eitu eokoka nkapa lino.
baba hajaokoka. Kuna mtu mwingine changamoto anayepitia, yeye ameokoka, mume wake hajaokoka.
Eya naa ore likae olarrabal oimita eokoke ninye, eitu eokoko orpayian.
Akienda anamkuta mume wake amelewa.
Akelo ninepu orpayian etemere.
Ni changamoto.
Olarrabal ilo sapuk.
Najua unaweza ukaona ni rahisi, lakini ni nzito.
Eya iyie nidol ajo elelek kake egol naleng.
Kuna vitu ni vizito.
Etii ntokitin nairoshi.
Mshike basi jirani yako mwambie kuna vitu ni vizito.
Mbung'a olelatia lino tiaki etii ntokitin nairoshi.
Lakini ukimpenda Mungu akikuhesabia haki, ukamwambia rafiki yangu, mimi nakupenda, lakini shida hii mimi natoka, nimetoka kwenye harufu ya upako, kwenye harufu ya upako, kwenye harufu ya neno la Mungu, lakini nikifika nyumbani kwangu nakutana na harufu ya pombe.
Kake eninyorru Enkai, ore pikinkenaki esipata nijoki olchore lai, aanyor iyie. Kake ore enyamali apukuto. Atupukuo tiatua erropil atupukuo tiatua erropil tiatua erropil ororei le Nkai. Kake enabaya enkang ai natumore eng'uan enaisho olchore lai, taretokoki.
Rafiki yangu, nisaidie, nipe wepesi, nakupenda, sitaki nikuhalifu, sitaki nikukosee.
Nchooki eneneng'o kaanyor iyie. Mayieu painyal, mayieu paainyal.
Huyo rafiki yako akisikia maneno yako, utashangaa mume wako ameokoka.
Ening ake nenang enkitok
Utashangaa mume wako ameokoka na anaanza kupata harufu kama hiyo ya kwako.
nenang enkitok orpayian. Ninye atum erropil nijo eno.
Hiyo ndio raha ya kukaa mbele za Bwana.
Ina enchipai niboitare Enkai nkaik.
Pigia basi Yesu makofi kama ni rafiki yako. Toa Yesu mbele ya amina.
Pigia Yesu makofi kama
Piga kelele, sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya!
Meisisi Enkai.
Hiyo ndio raha ya kukaa na Mungu.
Ina enchipai niboitare Enkai.
Ukikaa na Mungu, kile ambacho ni mzigo isisumbue akili yako.
Tenitoni we Enkai, ore ina naa olola mincho itanaur eng'eno ino.
Hata Wafilipi amesema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba haja zenu na zijulikane na Mungu, sio na watu.
Etejo ninye Filipi nejia. Mintanyamalulu tororei pookin, baiki te pooki rorei, entoomonisho niseremisho. Ore iyieunot inyi neyiolou Enkai. Mee oltung'ani oyiolo.
Shida ya watu wengi, umepeleka umbea nje,
Ake ore iltung'anak kumok itanapa oloilepilepoo
mpaka umbea ya ndoa yako,
mpaka enyamali enkiama ino, mpaka enyamali orpayian lino, mpaka enyamali enkitok ino.
mpaka umbea wa mume wako, mpaka umbea wa mke wako. Mwangalie basi jirani yako macho, mwambie haja zako zijulikane na Mungu.
Ng'urai olelatia ino tuputa ng'urai. Tiaki ore iyieunot inonok nchoo eyiolou Enkai, mee oltung'ani oyiolo.
Ha? Amesemaje?
Ketejo aa?
Mwambie mama kina, mwambie haja zako zijulikane na Mungu.
Eming'amaki tiaki ore yieunot inonok nchoo eyiolou.
Mwambie usijisumbue kwa kila neno.
Tiaki mintanaur kewon tororei
Mwambie kwa kusali na kwa kuomba.
piseremi hoo Tejo
Sema amina. Sasa wengine unaenda unapeleka siri.
akenap irkulie siri onkaputi
Unaenda kupeleka mpaka umbea wa mke wako.
Ninap imbaa eng'oroi ino,
Unapeleka umbea wa mchumba wako.
ninabaiki enosanja lino.
Kumbe huyo mtu unayempelekea umbea wa mchumba wako anatamanini kumuoa huyo mchumba wako, lakini hajui.
Kumbe ore ilo tung'ani linapakita enosanja akeyieu ake peeyam ena sanja ino kake miyiolo iyie.
Wewe hujui. Sema basi wewe hujui tu.
Kake miyiolo ake iyie.
Sasa unapomwambia unajua mchumba wako ni mbaya sana, anasema kabisa ni mbaya, ni shetani.
Wewe achia nafasi mwingine.
Shetani kabisa. Anakuambia achana naye, unampeleka. Hujawahi kuona mtu mpaka akitoka tu namna hiyo anamwambia achana na huyo kenge, huyo ni kenge, wala hata hajielewi.
Aikijoki sinye tapaashare. Aipuku ake ninye. Tapaashare. Meeng'en ninye.
Unashangaa unaanza kusema sasa mbona ni rafiki yangu?
Nilotu ajo idol dii ele payian.
Mbona ameninyang'anya nyang'anya jamangu? Wengine wameumizwa na marafiki.
Nilepu orkitiang'ata.
Mwangalie basi jirani yako, mwambie umeelewa hiyo?
Ng'urai olelatia tiaki itayiolo ina.
Eh? Siri zenu zimejaa kila kona.
Miliki oltung'ani lelatia siri ino.
Eh? Mwangalie basi jirani yako, mwambie siri zako. Alafu sasa huku duniani hata ukimwambia mtu mmoja,
Enkai ake toliki siri ino.
Teniliki oltung'ani obo, teninyanya siri irara aare,
Mkila siri wawili, wewe endelea tu kusema hiyo sio siri tena.
tejo akeyie mekure aa siri ina.
Jipange namna ya kukontrol hayo maneno, maana atakuja kwa mfumuko. Hebu angalia jirani yako, mwambie jambo lolote mliongea wawili, mwambie anza kujipanga sasa, mwambie anza kujipanga namna ya kuzuia maneno, maana atakuja kwa wingi.
Akeshukunye ilo rorei mekure aa siri. Tiaki nchoo aitoki iroro irara are, mekure aa siri. Nteru aijipangai Keshukunye etaa kumok ilo rorei.
Alafu ya pili unaanza kusema ameniumiza, ni rafiki yangu lakini ameniumiza sana.
Nijo ajo kaijeruhi ena tenkaraki
Ameniumiza sana, ameniumiza. Yaani urafiki mimi sijui yani. Rafiki wa kweli ni yule aliyejaa Roho Mtakatifu, ambaye amefunguka kweli.
Amen.
Hebu tuseme yote ati amefunguka. Si aliyejaa tu Roho Mtakatifu, aliyefunguliwa pia.
Etagoloki. Iganya akeyie enkiyang'et sinyati.
Na aliyefunguliwa.
Oltung'ani otalakuaki.
Wewe hujawahi ona mtu ananena kwa lugha lakini bado ni mbea? Haujawahi ona?
Wako wengi. Wengi sana.
Bwana tusaidie.
Amen.
Unajua Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtu
Tenejing enkiyang'et sinyati atua oltung'ani, nejing anaa enkima.
anaingia kama moto. Kwa akiingia huyo mtu anaweza kalia.
Ore ake peejing, nilipuka ilo tung'ani.
Sasa anapolia usiseme ndiye amefunguliwa.
Nemijo aa ketalakunye taata.
Sema basi amina. Akipiga kelele, inawezekana Roho Mtakatifu anamwambia jutia hiyo uongo wa jana.
Etaa kejokito enkiyang'et tapala nena natejo.
Jutia. Anaambia baba mare. Uongo tena Mungu. Sasa wewe unaona analia unasema amenena, yuko vizuri.
Kumbe akeya etejo
Kuna wengine ni moto unapita ndani.
Enkima nagira aisafisha.
Wanarekebishwa. Sema tena wanarekebishwa.
Kejo ake egirai aitobir.
Sema amina. Kwa kuna utofauti umejaa Roho Mtakatifu na kuna utofauti wa kufunguliwa.
Amen. Ore naa
Kufunguliwa ni ishu nyingine.
eoro oltung'ani oiganyaki enkiyang'et sinyati olotalakuaki.
Mbona basi hamsemi amina?
Tejo amen.
Kwani ulikuwa unafikiria wakina Miriam walikuwa hawajajazwa Roho Mtakatifu?
Amaa apa noo Miriam eitu igany enkiyang'et sinyati?
Si walikuwa mpaka wanaota ndoto? Sasa kwani walikuwa wanasema uongo?
Mpaka ometaa kedekideki. Kake kanyoo pelimu mongo?
Ha? Mwangalie basi jirani yako, mwangalie jirani yako.
Kanyoo pelimu? Ng'urai tatene.
Mwambie muombe Mungu akupe level.
Tiaki toomon Enkai
Level ya kufunguliwa. Si useme amina, upige basi hata makofi. Neja deeti. Hiyo ni issue nyingine.
iko hivi. Enkae rorokinoto.
Alafu watu wengine ambao hawaelewi,
Ore irkulie tung'anak lemeyiolo,
wengine wanaongea mpaka wengine unaona wanamkufuru Roho Mtakatifu.
aa keiro irkulie ometaa keng'or enkiyang'et sinyati.
Anasema huyo mtu hana roho kabisa, hana roho, hana roho, huyo ni pepo.
Ometaa ejo meeta enkiyang'et, meeta esatani ake.
Sio pepo, anaingia kwa moto.
Maa Satan, enkima.
Sasa akiingia anaiminyia gia. Anaambiwa tubu, tubu, wewe ni muombea sana.
Ridu, ridu amu eeta irmarenken naleng.
Sisi tunasema kanisa limekuwa rohoni sana, watu wamelia.
Kumbe enkima etoriwakitae.
Alikuwa anaminywa, anawekwa gia namba 3.
Punguza enkutuk. Tapala rorei kumok. Punguza mdomo mingi.
Kuna mmoja alikuwa analia. Sasa mtu mmoja aliopewa karama ya kutafsiri akawa anatafsiri. Akaniambia saa ile wakati ananena alikuwa anasema Mungu natubu maana jana nimezini.
Ore tina saa egira ainena, akejoito Enkai ai ake, Enkai ai aketunuta.
Mungu natubu maana jana nimezini, lakini katika roho. Kwa sababu Biblia inasema Roho Mtakatifu anatuombea kiasi kwa kuugua kusikoweza kutamkika, naye aomba ndani yetu akilia Aba, yaani Baba.
Akeomonoki yiok enkiyang'et sinyati ewueji naa kemuoi
Piga kelele, sema amina.
Tejo amen.
Kwa hiyo tunamwomba Mungu atufikishe level ya kufunguliwa.
Kiomon Enkai peitabaya yiok enetupukunye.
Kila mtu afike kwenye level ya kuwa huru.
Kila oltung'ani peebaya ewueji nepukunye
Hebu sema kinywa changu kitumike kwa matumizi ya Roho Mtakatifu.
Nchoo eitumika elukunya ai nchoo ees enkiyang'et oltau
Sema akili yangu itumike kwa matumizi ya neno la Mungu na Roho wa Mungu. Sema nafsi yangu itumike kwa matumizi ya neno la Mungu na Roho Mtakatifu.
nchoo eesaki
Si upige kelele uruke hata kidogo.
enkiyang'et amen.
Kama ningendoki na teja baraki maita haitona abikiwa hapo.
Tusimame tukamwombe Mungu.